Ili uwe salama. Zungumza kwa namna fulani wakati tunaeleza swala la mabadilishano ya kiuovu na vita vya kiroho. Na tulisema vita vya kiroho viko katika maeneo mbalimbali, ni vya kujilinda. Na nilisema Mungu mara zote kupitia Roho Mtakatifu, kupitia kwenye neno lake, kupitia ndoto, maono, unabii na kadhalika, mahubiri na kadhalika na kadhalika, mara zote anapenda kutoa taarifa za tahadhari kwa watoto wake. Kwa wana wa Mungu mara zote, mara nyingi tunashindwa kuwa na muda wa kutosha kuyatafsiri maisha yetu katika kile tunachokisikia. Kuna kitu nakumbushwa na Roho Mtakatifu nisije nikakisahau. Nashukuru Mungu sababu nimepewa mara tatu jambo hili. Mara ya kwanza nimelala nikapelekewa sura fulani. Sura fulani. Nikasema hii ni nini? Na ilikuwa inaonekana sio kama uovu. Nitakufafanulia baadaye, muda si mrefu. Na kwa nimekumbuka nikiwa madhabahuni sitasahau. Lakini swala la vita vya kiroho. Vita vya kiroho Mungu anapotuletea taarifa, iwe ya ndoto, iwe ya maono, iwe ya neno, iwe ya mafunuo, neno la kinabii na kadhalika, mara nyingi anatupa tahadhari juu ya mambo yajayo, tuwe makini nayo. Ila Wakristo wengi wanapopata taarifa hizo, mara nyingi tunakuwa wazembe, tunachukulia kawaida. Wengi wanachukua ni kitu cha kawaida, wanaona kama ni jambo tu la kawaida, wanafikiri maisha ni ya kawaida, wanadhani shetani hawezi kumshambulia. Nataka nikupe taarifa hii na uwe makini nayo. Shetani hata kama huna ugomvi naye atakupiga. Yaani shetani ni mkorofi hivyo hivyo. Hata kama upambani naye, yeye atatafuta namna tu atapambana na wewe. Kwa afadhali tu upambane naye, maana yeye hana jema. Na wako watu wanataka uungwana sana, wokovu wa uungwana, wa maridhiano ridhiano. Watu wanaishi kimaridhiano ridhiano tu, kiurahisi rahisi tu, kikawaida kawaida tu. Shetani hana huruma hata kama huna baya unalomtendea. Ndio maana vita vya kiroho kwa Mkristo sio swala la hiari. Ni asubuhi, ni mchana, popote unapotembea ujue uko kwenye vita vya kiroho. Popote. Na adui anachokifanya mara zote ni ile mnaita kupuzia. Kuna kitu tunaita kupuzia. Kuna kitu nimeandika hapa, nitakusaidia kuongezea ambacho nataka nizungumze kwa ufupi sana. Na adui anapenda tupuuzie. Jambo niliandika kwenye diary yangu nyingine. Puuzie ni nini? Tuhisi ya kwamba hayupo. Labda niulize swali hili. Wangapi walishakumbana na balaa hili, nyoka ameingia ndani alafu ukawa muone? Wangapi walishaingia kwenye nyumba kukuta kuna nyoka amepita shup alafu kapotea? Wangapi? Unaishije? Unatembeaje kwenye ile nyumba?
Kwa nini una wasiwasi? Unakuwa na wasiwasi kwamba kuna kwa ukipita mimi nilishakutana na janga hilo. Siku moja nililala, unajua wenye baridi, nyoka wanakimbia nje, wanaingia ndani. Mimi sikujua kuna ule mtindo tunatandika mablanketi. Sikiliza kilichotokea. Alafu kumbe nyoka kapanda kitandani, kaingia naye kalala kwenye blanketi. Sasa kwa sababu ya baridi mimi nikaingia kwenye kitanda, nimeweka tu nikajinyosha, sikutaka kufunua blanketi lote. Sasa nimeweka miguu kule chini, nikasikia kitu cha baridi kinapita miguuni. Watu wanataka kukimbia. Sasa cha baridi kimepita, shap. Nikatulia kwanza. Nini? Mwambie mwenzako usikurupuke. Utulivu ni muhimu sana ili uchukue hatua sahihi. Akili ikaniambia huyo ni nyoka. Hali inakuwaje? Akili iliponiambia hicho cha baridi, nyoka huwa ni wa baridi sana. Ndio maana biology tunahitaji ni cha baridi kimepita, shii, najua huyo sio mjusi, huo ni nyoka huyo. Nikafunua blanketi, nikaruka chini. Nikafunua blanketi nikakuta yuko pale kitandani sasa anazunguka pale naye anatafuta namna ya kuondoka. Niambie, nani amwachie mwenzake nyumba? Nani atakayemwachia mwenzake nyumba? Mimi ndio nimwachie nyoka au nyoka ndiye nimshughulikie? Mwingine hapo unapiga wewe mama, alafu unakimbia, ukija hujui yuko wapi. Nikachukua ile fimbo pale pale kitandani. Nilichofanya kwanza nilihakikisha nampiga sehemu ambayo hata nisumbua na nisimuulie kwenye kitanda. Nikapiga nikavunja mgongo. Sababu ukishavunja mgongo hana mwendo. Sasa pale anahangaika, kaweka kichwa hivi yuko kitandani. Alafu nyumba yenyewe ni vikoroboi, enzi hizo hamna umeme. Ila nilikuwa na kitochi. Angeshuka chini ningepata shida. Nikamtoa pale, nikamshusha chini kwa nje, nikapanda kwenye kitanda changu, nikaendelea na usingizi. Mwingine angehama chumba. Mwambie mwenzako usimwachie adui nafasi. Haleluya. Maisha yetu tumehakikishiwa adui yupo. Siku nyingine tuko mitaani kule, nakumbuka tulikuwa tunavuna kule kwetu kuna kahawa ya zamani. Ile wanachuma kahawa, nyoka kadumbukia kwenye kile ki container cha kuchumia. Unafanyaje? Lazima uwe makini na adui. Nachotaka kuzungumza ni nini? Oh. Tukiwa na hisia za vita vinavyotuzunguka, adui yupo, tutatembea kwa makini. Sasa nataka nikutangazie vita. Mwambie mwenzako taarifa, adui yupo na amejificha. Amejifichia wapi? Kajifichia kwenye maneno, kajifichia kwenye matendo, kajifichia kwenye kelele. Adui yupo kila mahali, ila amejificha tusimuone, na anatuwinda. Hivyo lazima tuwe makini. Na kwa kuwa mimi najua adui yupo, hata nikitukanwa najua huyu jamaa kajitokeza, lazima nimponde kichwa. Nikikuta mtu kanikwaza, sina wasiwasi, najua huyu katumiwa, ndani yake kuna adui. Nikikuta mtu ametenda mabaya, ninajua adui ndiye aliyeyafanya hayo. Kumbuka Biblia inasema hivi, niliwaeleza, Yesu akasema, mpanzi mmoja alipanda mbegu njema, alipolala watu wakapanda magugu. Ninajua hakuna mtu anayependa kwenda jehanamu, ila adui akimvuruga anampeleka pasipostahili. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, nitakomaa na adui mpaka Nihakikisha huyu mtu anafika kwenye hatima, labda mwenyewe akimbie, labda mwenyewe anikimbie. Mwambie mwenzako usimkimbie Yesu, mkimbilie. Nyingi tunasahau kwamba tuko kwenye mapambano na adui, na adui anajifichia mara nyingine kwenye mabadilishano ya kiuovu, mara nyingine anajifichia kwenye maneno ya watu, mara nyingine anajifichia kwenye matendo ya watu, mara nyingine anajifichia kwenye majina ya watu, mara nyingine anajifichia kwenye taaluma za watu, mara nyingine anajifichia kwenye teknolojia. Unajua siku hizi pepo wako kwenye mitandao. Mnajua pepo linatumia simu. Nyewe mnadhania ni utani. Rafiki yangu mmoja ni rafiki yangu na ni mwinjilisti. Siku hiyo alikutana na changamoto, familia tena ya wapendwa. Na ndio maana masimu utakuta mtu mwingine haelewi, yuko hivi vitachi vitakutachi kubaya, watakuwhatsapp. Shetani anaweza akakuwhatsapp, akaku YouTube. Omba wenzako, angalia simu ya shetani akaku YouTube, akakuwhatsapp, akaku Instagram. Akakuta mtoto wa mshirika ni mwinjilisti, ila akaacha kazi, siku hizi ni mchungaji, yuko Chunya, na nimefanya naye huduma mara nyingi. Sio anaitwa mtoto wa mshirika kibinti na kupenda simu, pepo zikakamata kwenye simu chali. Hamjaona, unaweza ukasikiliza alafu kaona maluelue. Nyie za kwetu za mtochi hizi. Unatizama movie, adui ameshakamata teknolojia, amekamata vikatuni. Kuna mikatuni mingine ni pepo kabisa. Sasa wametengeneza ile madragon. Do you know what is dragon? Wanatazama movie za madragon. Dragon ni pepo, ila limegeuzwa ni yale maroho. Nenda kasome Biblia, katafute dragon ni nani hata kwenye Ufunuo. Wanaona beast. Sasa ni kitu cha kawaida. Nitawafundisha siku nyingine alama zilizoharibiwa na adui. Nenda kafuatilia historia. Nenda miji ya zamani ya Middle East ambayo ilikuwa na miungu. Kuna maminyama ya ajabu ilikuwa yanatengenezwa, ambayo zile zote unazoona sanamu, unaona yale manini masanamu yale ni maroho ambayo yanatembea. Ukienda kwenye miji yote ile, angalia mavitu ya ajabu ajabu yaliyojengwa, angalia minara iliyowekwa imemwekwa nani. Nenda kila kwenye majengo, angalia kile kilichowekwa pale ni nini. Wengine wameweka watu maarufu, sio watu maarufu, ile ni nguvu ambayo inatawala. Yule mtu alitumiwa na adui kujenga ufalme wa adui. Wengine unakuta ni simba, wamechora alama la simba. Simba anawakilisha nini? Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye, na simba wanakuta simba lingine lina sura ya simba kiwiliwili cha mtu. Ndio yale uliyoyakuta Babeli, ilikuwa imejaa miungu, na watu hawajui kwamba alama nyingi tunazoziona ni alama za miungu iliyokuwa inaabudiwa ya kipepo na sadaka walizokuwa wanatoa. I told you last time, nilikuambia wakati fulani ya kwamba nenda kaitizame Babeli, uangalie Babeli ilijengwa na nani. Biblia inasema mjenzi wa mnara wa Babeli alikuwa ni Nimrodi. Nimrodi kwanza alifanya maovu ya ajabu, ndiye aliyeanzisha shule ya kiganga na kichawi Babeli.
Akaanzisha taasisi maalum na mnahitaji na silabasi za kufundisha uchawi. Ndiye aliyetengeneza roho ya uasi na teknolojia ya kwenda juu. Akasema Nimrodi, na tujenge mnara twende mpaka huko juu. You don't know, huwezi kujua alikuwa anakwenda juu wapi. Nimrod alichokuwa anataka aondoke kwenye ulimwengu huu aingie kwenye sayari zingine ambazo hazina mawasiliano na sayari hii. Ajenge mnara ili aingie kwenye sayari nyingine, afanye kazi si katika dunia hii, katika ulimwengu mwingine. Na watu hamjui kwamba dunia tunayoishi inaitwa ni planet. Ziko sayari nyingi, zingine zina wadudu na viumbe vya ajabu ajabu. Wewe ukiziona unaweza ukadhania labda sijui nini. Nenda kwenye, watu wameenda mpaka kwenye mwezi, wakirudi wanasema kuna viumbe vya ajabu ajabu. Nenda kwenye Mars utakuta kuna viumbe vya ajabu ajabu. Kuna viumbe Mungu ameumba havijaandikwa kwenye Biblia, vipo kwenye sayari nyingine. Hivyo tutakutana navyo tukishamaliza kukaa kwenye ulimwengu ambao ni temporal world. Tutakapoingia kwenye ulimwengu mwingine, tukiingia mbinguni, ndipo tutakapoufunuliwa ukuu na uumbaji wa Mungu wa ajabu. Leo unaona mangedere unashangaa, unaona masoko mtu unajifananisha nayo. Jana nilikuwa naongea na wanafunzi wa Roof Games, nikawaambia tunahitaji wasomi watakaojenga hoja za kimungu, watakaopindua taaluma za kijinga. Maana wasomi waliosoma halafu asili yao waijui, wakasema mwanadamu ni chimpanzii, ni lisokwe, wakasema eti liliandago nini? Mnahitaji walimu wa historia hapa. Liliandago ile nini? Kwamba likatoka hatua moja likaingia hatua nyingine, eti likatoka kwenye milima na kwenye mamisitu likaingia kwenye maeneo makavu makavu yasiyo na miti, likakaakaa sana lile ni mwanadamu lao. Mimi nimetokana na Mungu, sio ngedere. Halafu jitu limeandika kitabu, linaandika eti mwanadamu alitokea wapi? Anasema kuna evolution, lakini evolution maana yake ni nini? Ni revolution. Mungu anapofanya jambo, na kila penye revolution kuna revelation. Mungu anapofanya jambo analeta mafunuo, yale yaliyofichwa anayafunua. Nasi Biblia inasema tumefunuliwa na Roho, wala si elimu zetu. Elimu za kibinadamu zitakumalizikia hapa hapa, zitatafsiri mambo kwa kibinadamu. Akili ya mwanadamu pale inapoishia ndipo tunapoingia kwenye ulimwengu wetu wa kiroho na kutamba. Tunayataja yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Tunaona ambavyo watu hawavioni, tunasema ambavyo havijaandikwa, wala akili za wanadamu hayajaingia machoni hayo wala masikioni mwao. Tunayanena mambo ya roho kwa Roho wa Mungu, hatuneni kwa akili zao. Wakisema tumechanganyikiwa, hatujachanganyikiwa, tumewachanganya. Maana akili zao zilikoishia, tumetembea kwenye ulimwengu mwingine, halafu tukashusha visivyojulikana, sasa vinajulikana. Tunamleta Yesu ajulikane kwako. Ninaileta Injili, Bwana ajifunue kwako wewe. Hey! Pale watu wanakoishia, maprofesa wanakoishia, nisikilize. Masomo mengine linaitwa ni profesa, limesomea inji. Profesa wa inji ni bingwa, linalipwa mshahara, amemsoma inji, kasoma tabia za inji, kasoma habari ya sokwe, anaheshimika kwa kumjua nani? Maandiko yanasema ajisifuye ajisifu kwa kuwa amemjua Mungu. Mtu anaitwa daktari bingwa kasomea pua na si pua tu. Hii daktari bingwa wa pua. Na akimaliza pua, mwingine sikio, mwingine jino, mwingine nywele, mwingine mfupa. Alafu ni bingwa. Kama hajaunganishwa na Mungu atatuletea vya kipepo. Ndio maana tunasema vijana wetu wasome wakiwa na Mungu, wamdhihirishe Mungu kwenye taaluma zao. Wengine wakajua ni masokwe, Mimi nikawaambia hata wakati nasoma tena wamechora na manini, wamechora na mapicha. Kaanza na mkia, kaanza hivi hivi, halafu linatembea hivi. Nasema eti huyo ni mwanadamu. Kaambia labda aliyeandika baba yake alikuwa sokwe. Mimi nimetokana na Mungu. Sema kuna ule wimbo tunaimba, asili yetu sisi ni mbinguni. Tusipoyajua hayo tutapambana na tusiyemuelewa. Kwa vita ya kiroho ipo kila mahali. Adui ametumia teknolojia, ameingiza vitu vya kuharibu hata vizazi vyetu. Kuna watu wako mabingwa wanakaa wanatizama katuni mpaka saa 8 za usiku. Akija kanisani, ulikuwa wapi? Kwa kwenye natazama movie. Yamejaa makatuni, akili yako inaitwa katuni, moyoni umemjaza katuni na umempa na jina Tommy and Jerry. Ni Tommy na nani? Jerry. Vipanya vile ndio vimejaa, na watoto wanapenda vile vipanya, na wazazi kwa kuwa na wenyewe ni hao hao wa vipanya, hawana hata zile movie za Yesu. Mmejaza mafilimu ya nini? Tom na Jerry. Mkitoka pale madragon, mnaona mambo ya ajabu ajabu, mapepo yale, mara linalipuka linakuwa nini, mara anabadilika, unasema yani ana nguvu huyu. Mwisho unajikuta unaona shetani ana nguvu kuliko Yesu. Uchawi mwingi upo kwenye teknolojia. Cheki mwenzako mwambie, geuza akili yako, unafuatiliwa. Neno la Mungu kusoma. Ndio maana ukienda kwenye manyumba ya wapendwa, kitu walichoweka cha maana sana ni nyimbo za waimbaji. Hutasikia wenye mahubiri. Wangapi wanakanda za mahubiri mbalimbali? Wengi mna nini? Mnapenda starehe sana. Mwambie mwenzako punguza starehe, ongeza maarifa. Napenda mambo ya raha raha tu. Okay, nimalize. Nataka nimalize sana, kumbe ni hoja. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Ametutegea mara nyingi kwenye mazingira. Na vita kubwa ya kiroho adui ameiweka kwenye maeneo yasiyoonekana. Na mabadilishano mengi ya adui yanafanyika katika ulimwengu usioonekana. Sasa lazima uwe na maombi ya kujilinda. Narudia tena, mcheki mwenzako mwambie, wekeza kwenye maombi ya kujilinda. Umewekeza, na maombi hayo yanaweza yakawa aidha ya kufunga au vile utakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tukisema watu waombe, watu wanadhania kwa nini tuombe? Haya, yule rafiki yangu binti yule alikuwa na simu, akavamiwa na pepo, akampigia simu, anaenda pale. Na unajua ile simu ilikuwaje? Alipigiwa na mtu asiyemjua. Wameokoka, wakakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, binti chali. Unajua kituko? Wakaizima ile simu, wakaondoa betri, wakiweka pale inawaka bado inaita. Umeshawahi kuona kituko hicho? Mnashangaa. Wakaizima simu ile namba inaita bado. Na inamtaja jina, wewe fulani, mbona upokee simu yangu? Mtoto yuko chali kule, wakaichukua ile simu wakatoa betri. Wakiliweka pale inawaka bila betri na inaendelea kuita. Wakaitupa chumbani, kule chumbani inaita. Wakakimbia, wakamwita yule rafiki yangu akaenda. Alipofika akapata ofa la simu. Kila mtu alikataa ile simu. Alipofika simu inaita. Akaeleza nani aiguse simu, haina betri lakini inaita inawaka. Wakairusha, akaenda akaishika. Hey. Hello. Naongea na nani? Akaeleza jina, unaongea na mkuu wa giza. Akasema na Unayeongea naye unaongea na mtumishi wa Mungu aliye hai. Unataka nini? Sema, nini? Mbona mwenyewe hajaishika simu? Sema sasa mimi ndio mwenyewe. Toka! Simu ikazima bui. Na imeita haina namba, imetoa 0 0 0 0 0 0. Kazima. Alipokemea binti akafungulia. Ilipozima tu, mwombe binti pepo mwachie mtoto huyu, kamwachia. Kaambia chukueni simu yenu, sema ondoka naye tu mtumishi. Akapata ofa ya simu. Pepo wapo mpaka kwenye simu. Adui anatuwinda kila mahali. Lakini maandiko yanasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa nini tushinde? Ni kwa sababu tuliye naye ni mshindi. Watumishi wa Mungu, naomba nimalize. Kwa nini tunaita kuna vita vya kiroho vya ukombozi?